Niko na jambo moja nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya. Mheshimiwa Ruto, nakupenda kama baba wa nchi, lakini mimi nataka nikwambie kitu moja.
Yes, hapo umeongea ukweli.
Kama hautaheshimu Cleophas Malala, Mheshimiwa Ruto, kama hautaheshimu Cleophas Malala, we are not going to allow you to step in hapa Kakamega. Huwezi kosea heshima Cleophas Malala mwenye alikuombea kura hapa Kakamega kote, tukapigwa, hata mimi kidogo nipigwe risasi ya mguu kwa sababu nilikuwa nakuombea wewe kura, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, kwa sababu ya Malala. Kama hutaheshimu Cleophas Malala, Mheshimiwa Ruto, stop coming in Kakamega. What are you coming to do in Kakamega?
Hajamheshimu aje?
Na unakuja kupea madharau Cleophas Malala.
Wewe. Amefanya nini?
Kama hautaheshimu Cleophas Malala, Ruto, baki Sugoi. Tete upuzi hapa. Heshimu Cleophas Malala, tutakuheshimu. Huyu Fernandes Barasa mwenye wewe unatembea na yeye huyu hakukupea kura hata moja hapa Kakamega. Yeye ndio umechukua, unaongea, unatembea naye hapa Kakamega, hata wewe mwenyewe umeshikwa na aibu. Kila mahali unaenda na Barasa wanakukataa. Lakini Mheshimiwa Ruto, I'm sure kama ungekuwa na Cleophas Malala, kila mahali ungekuwa unaenda, ungekuwa unasifiwa na kushujudiwa na kuinamiwa, Mheshimiwa Ruto na Cleophas Malala. Allow Mheshimiwa Cleophas Malala to be the governor of Kakamega County, and we are going to support him with the full resources kama youth wa Kakamega County. When you come in Kakamega, Mheshimiwa Ruto, respect Malala. Pana kutuambia ati watu wa Malala waende nyumbani kwa State House. Shame on you. Respect Cleophas Malala. He is the kingpin of Kakamega youth and Kakamega kwa ujumla. Ukikosa kuheshimu Malala, we are not going to allow you, Mheshimiwa President William Samoei Ruto, in Kakamega here. Tunakuheshimu na tunakuenzi, lakini kwa Cleo usijaribu. Jambo lingine leo nimeshtukanishwa, yani kustajabu ya Musa nimeyaona ya Firauni leo, kwamba menstruation period ni ugonjwa. Menstruation period, kwenda kwa mwezi kwa mwanamke ni kitu ya kawaida na haipaswi mwanamke yoyote ya kuomba ruhusa kazini atakona menstruation period.
Wewe si uende menstruation period. Uone kama si Mungu angekupatia uzae.
That's a life cycle. Kwa nini mwanamke aombe ruhusa kazini atakona menstruation period?
Mbona uzai? Bwana, huyu mwanamume anaongea nini?
Why?
Huyu mwanamume anaongea nini?
Hiyo ni damu inatoka kwa kila mwezi na ni kitu ya
Na asikii
I am talking about cramps.
kawaida. Asikii uchungu. Cramps ni kitu na meza dawa ya cramps inapunguza cramps.
Ausikii uchungu? Excuse me, women in the comment sector, we need to ambush this man and kill him.
Mbona mwanamke anaomba ruhusa akiwa kazini itakuwa naumwa na cramps? Ulisikia wapi?
Afunge pampers.
Afunge pampers. Mwanamke vaa always, always shilingi 60. Wanaume nunulieni wanawake wenu always wakienda kazini, wavae always kazini, damu ijae kwa always, wanaume wanunue always zingine. Sio kutuambia ati nini kwenda kwa mwezi ni ugonjwa. Maybe ni ya kisaikolojia sijui, lakini kwenda kwa mwezi ni kitu ya kawaida, ni kama kutairiwa.
Anataka namba yangu.
Anataka yangu. Mimi nimevaa cape way around.
Ongea bana.
Menstruation period sio ugonjwa bwana. Hiyo ni kitu ya kawaida.
Bwana Spika, toa huyu mtu hapa.
Hiyo ni kitu ya kawaida.
Bwana, toa huyu mtu hapa.
Mwanamke, wanawake wafanyange kazi kila mwezi, wanakwenda kwa mwezi.
Atoa
Huyo ni
Ni damu.
huyu mwanamume hapa.
mjinga, huyo ni mjinga mwenye alisema aliomba ruhusa, ni mjinga.
Ni damu. Hiyo ni damu. Yule mwenye aliomba ruhusa, shame on you.
Ni mjinga kabisa.
Yule mwanamke aliomba ruhusa atananyesha,
Toa huyu mwanamume hapa, Bwana Spika. President, we will fight
Ni mjinga kabisa.
atanaumwa na cramps.
here.
Kama hakuwa amepata mimba, maybe ni mimba alikuwa amejapata, shauri yake.
We will fight here.
Lakini menstruation ni kitu ya normal.
Tutapigana hapa.
Hapana.
President, toa huyu mtu hapa ama tutapelekana mbio.
Ngoja ya mwisho.
Do not talk about something you do not experience, bwana.
Kitu ingine.
A woman is the one who gave birth to you and you do not know what she went.
No. No, I have a woman in my house.
You do not know what she went through.
Menstruation, I know how to handle menstruation for my woman.
Unaendanga hapo.
Unamnunulia chocolate.
Namnunulia chocolate, biring'anyi, hiyo vitu zinaisha.
Vitu mzuri mzuri.
Do you know the meaning of biringani?
Yeye kama hajanunulia biring'anyi na mwana bwanake, anakuja kuomba kwa kazi, atanaumwa na cramps.
What is biringani? Oh, what is biringani?
Cramps ni nini ya kuomba kwa nini kwa cramps?
Go and
Afutwe kazi.
Afutwe kazi.
Huyo mwanamke afutwe
nini iliua Jambi?
Yule mwanamke
kazi.
Nini iliua Jambi?
afutwe kazi, afutwe kazi.
Nini iliua Jambi?
Menstruation is a life cycle.
Kansa.
Kansa ya wewe acha kuongea vitu hujui bwana.
Menstruation ni kitu ya kawaida.
Kansa ya nini?
Menstruation ni kitu ya kawaida.
Ati mwanamke apewe ruhusa atananyesha?
Wacha nikwambie, I am just talking to people who are ignorant.
Hakuna bwana. Sasa sisi okay, tukimwaga tupewe ruhusa. Sasa twende nyumbani tunamwaga. Tupewe ruhusa.
Yeah, apewe mimba azae ndio ajue uchungu ambayo mwanamke anapitia.
Tukimwaga tupewe ruhusa. Tukimwaga tupewe ruhusa because sisi kama wanaume kitu tunafanya ni kutairiwa na kumwaga.
And women in the comment section, we are
Sasa tukimwaga tupewe ruhusa twende nyumbani. Manake tunamwaga.
huyu tunamfunga.
Tu.
Enda huko.
Nataka niongee jambo moja kwa mheshimiwa wangu, Mheshimiwa Mumias East, Mheshimiwa PK Salasya, Mheshimiwa PK Kalero Salasya, I love you.
Well, why you gay? Why you gay?
I'm not a gay.
Are you gay? You say, I'm wondering what is going on.
That is my mheshimiwa.
Hey.
Ngoja kwanza nani?
Respect.
Mheshimiwa PK Salasya, we love you kama watu wa Mumias East. Hatujawahi pata mbunge kule Mumias East kama Mheshimiwa PK Salasya. Na kama Mungu anasikia maombi yangu,
Eshikapu. Eshikapu talking.
Mungu upe Ruto miaka 25 ya kuwa president hapa Kenya, lakini Mheshimiwa PK Salasya umpe miaka 30 ya kuwa mbunge kule Mumias East.
Eshikapu.
Hatujawahi pata mbunge kama Mheshimiwa PK Salasya.
Amefanya nini? Amefanya nini?
Mheshimiwa PK Salasya, shule zilikuwa zimeparara, vitu zilikuwa zimesambaratika, lakini wakati Mheshimiwa PK Salasya amekuja kule Mumias East, Mheshimiwa PK Salasya umenyorosha kila shule inang'aa.
Eshikapu. Hey.
Nimeona rangi kwa shule zenye sijaiona rangi. Nimeona choo ya digital. Kuna choo cha kuflash kwa shule zetu za Mumias East. Mheshimiwa, kwa sababu ya Mheshimiwa PK Salasya. Wao mai kunya kwa choo flash kukiwa primary. Mheshimiwa PK Salasya ameleta choo za kuflash katika constituency yetu. Heko mheshimiwa, sijawahi ona mheshimiwa kama wewe Mheshimiwa PK Salasya. Umepaka shule zetu rangi mheshimiwa, heko kwako. Umeanza kujenga magorofa mheshimiwa, heko kwako. We want a leader like you Mheshimiwa PK Salasya. PK Salasya, wewe ndio mheshimiwa tunataka Mumias East constituency. Utufanyie maendeleo miaka 30. Hatutaki kuja kuwa mtu yoyote. Juzi nimeona ukiongea na mheshimiwa, ukiambia Mheshimiwa Hamasi akuheshimu, na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Hamasi, heshimu Mheshimiwa PK Salasya. Na ukicheza na PK Salasya umekuza mimi. Ni kama kukuza mlima. PK Salasya.
M-Pesa talking.
Kuna M-Pesa bwana.
Bwana Spika, niruhusu nizungumza na babu yetu Mudavadi.